Spotlight.
Tuko na ndugu yetu hapa H Baba. Mchana wakati tumekuja kufanya coverage ya stage, tulikutana naye tukapiga story mbili tatu, akasema kwamba mvua haitonyesha. Ila cha ajabu mvua imenyesha. Mzee, ulisema umezungumza na wazee kwamba mvua haitonyesha. Imekuwaje mvua imenyesha?
Nilikwambia tunafungua baraka kwanza. Baada ya hapo tunaikati, tukaikatilia mbali. Umeona mvua inanyesha baada ya mimi kutokea? Wewe ulivyoniona mimi nimetokea hapo, uliona mvua inanyesha tena?
Imekata.
Sasa yani mimi nikishaingia mvua zima ikate, kwa sababu tulikuwa tunakaribisha kwanza mizimu na mila zetu za Kisukuma kidogo Sorola bie, lakini si jambo ambalo la kusema kwamba sisi tumeshindwa. Show imefanyika na show ni babu kubwa na watu wamejaa, rekodi zimezidi kuendelea. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba waliofikiria itashindikana haijashindikana, kwa sababu unajua show ni kubwa na Diamond mkubwa na Wasafi ni kubwa, kwa hiyo jambo limewezekana.
Wakati mvua imeanza ile saa 12 mpaka kwenye mida ya saa 3 hivi, watu wakawa wanasema kwamba hii show itaahirishwa, inaweza kafanyika hata kesho.
Sisi hatuahiриshi jambo, lakini Diamond mwenyewe akiamua jambo lifanyike kesho analifanya kesho. Yeye ndo mwamuzi wa kila kitu, sababu unajua vibe la watu wa Kahama ni kubwa sana. Mvua umeiona hivyo katika watu wamekuja kujaa uwanjani. Kwa hiyo ni watu walikuwa na vibe zaidi ya sisi tunavyofikiria. Na Kahama siku zote haimkushi mtu, watu wana vibe sana. Kwa hiyo show imekuwa kali na vibe la wasanii ni kubwa, na bado orodha ya wasanii wanaozidi kupanda pale ni kubwa. Bado mimi sijapanda pale. Kwa hiyo elewa sasa hivi ni zamu ya G Nako. Kwa hiyo bado jambo linaendelea.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na milioni 4 ambayo unayo wewe ya Diamond.
Bilioni 4. Bilioni 4 ni ya ndege, ile ndege ambayo nimemsikiza leo Simba akazungumza kitu kikubwa sana kwamba kuna watu alitoa mpunga wake kama bilioni 4, lakini ikawa longolongo wanalipa taratibu. Lakini kuna msanii alionga range ya milioni 40 anapiga kelele sijawahi kuona. Alafu huyo huyo anataka ashindanishwe na mtu anayezungumzia bilioni 4. Hem, piga mahesabu na wewe. Anayezungumzia bilioni 4 na wewe unazungumzia milioni 40 ni sawa? Alafu nataka kwenda level ile pale. Utafika kweli? Jikongoje kwanza ufike. Diamond mtu mwingine. Tufikie mahara mtu tumpe heshima yake. Diamond anastahili pongezi, anastahili heshima. Kwa level alofikia anastahili heshima na pongezi. Sasa kuna msanii anatuma watu wao wanamlinganisha yeye na Diamond, ni ngumu. Nyadundo bado mdogo sana bado. Kama unaweza kung'ania gari ya milioni 40 unapiga kelele, mwenzio anawaza bilioni 4 kwenye mambo ya ndege. Sio ndio ndege ndio bei yake. Alitanguliza. Sasa hapa tunazungumzia vitu gani kwenye ushindani? Diamond namba nyingine. Tuongee ukweli. Tuachane na kuongea ongea kwa watu wanaongea, hapana. Alafu mnapenda kumsikiza sana Mwaija. Mwaija nishaambia alipata ajali, kichwa chake hayuko sawa. Ndio maana akiamka anaandika andika vitu. Yaani yeye anaweza kaandika leo kakutukana, kesho anakupongeza, kesho kutwa tena we mjinga, kesho kutwa tena we mzuri. Sasa ushae kuona hapa.
Ngoma yake sijalewa umesikiliza lakini.
Nani ya Mwaija? Si hayuko sawa. Yule hayuko sawa. Yaani tatizo nyinyi mnadili na watu ambao wanatakiwa kuwa kwenye wodi ya vichaa, wamepumzika. Nyinyi ndio mnawasikiliza sasa. H Baba mzee wa fact hamtaki kumsikiliza. Mimi nawapa fact. Mwaija alipata ajali, hayuko sawa. Kichwa chake kinachagua matukio. Anaweza akaandika jambo lolote, alafu anakuja anaomba msamaha. Sasa mimi nimwambie tu Mwaija, una wasanii wengi unafanya nao kazi. Kwani ukiamua sasa kukaa kimya, uache maisha ya watu yaendelee, unashindwa nini? Lakini hawezi kwa sababu hiyo yote anapiga kelele ili nini? Ngoja nikunong'oneze. Anapiga kelele ili Diamond amuite tena ampe kazi zingine, kwa sababu huku walisha mimina.
Mwaija.
Alisha miminwa kwa sababu unajua wewe baada ya kupata ajali hayuko sawa. Kwa hiyo akikaa sawa kidogo atakuwa yuko sawa.
Lakini anasema yeye ndo mmoja kati ya machawa ambao wanasafiri sana nchi za nje. Machawa wengine sio, anasema kina Baba Levo, sio kina H Baba, sasa hivi hataki kushindanishwa nao.
Yeye kakubali kwenye kundi la uchawa. Ushansikia mimi naongea? Nishakutambulisha mimi ni mzee wa fact. Mnajua nyinyi waandishi mnakuzaga vitu ambavyo hamvijui. Baba Levo alikuambia mimi ni chawa Pro Max. Mwijaku anakuambia na yeye ni chawa. Msikilize aliyesema, mfate.
Mimi ni mzee wa fact. Doto Magari ni Doto Magari. Alishakwambia Doto Magari ni chawa. Sasa nyinyi ndio mnaongezaga vitu ambavyo havipo. Mtu akisema mimi ni jambazi, sema yule ni jambazi. Mimi siye kukwambia mimi nahusika nayo mambo. Kwa hiyo kama yeye ni chawa ambaye kaweza kusafiri kwenda Paris kwenda wapi, amshukuru Mungu, lakini bado mimi namuona ni mjinga. Kwa sababu gani? Umesoma hivyo vyeti vyako vya nini? Unaanza kulia kuhusu sijui kwenda Paris ndio nini? Sisi tumeenda kule kwa sababu ya wimbo wa Mpenzi Bubu Poteza Poteza, na hatujaenda shule kama wewe. Kwa hiyo wewe ndio jikute wewe ni mtu wa mwisho kwenye nafasi ya mwisho, kwa sababu wewe umesoma. Unaambiwa tukia mimi nimesoma kuliko Baba Levo. Sasa umesoma kuliko Baba Levo, haya wewe na Baba Levo nani mwenye maisha mazuri? Nani ambaye amefanikiwa? Kwa hiyo yeye anajikuta ni wa mwisho kwenye maisha kwa sababu anaongea vitu. Hata juzi nimemsikiza anasema sasa hivi najenga, subiri mje muone jumba langu. Yaani nilifikiria atasema kwamba sasa hivi naenda kujenga nyumba ya tatu kwa sababu ya maisha yangu. Kumbe unazungumzia ujenzi, kujenga nini? Nyumba gani unaenda kujenga? Yaani leo mke wako anafanya kazi nzuri, wewe unapata hela, ulioa, yani mpaka ndoa inaisha, hujajenga nyumba, una akili gani? Mimi ndio maana huwa nashangaa wanandoa, huwezi kwenda kuoa hujajipanga kwenye maisha. Sasa anatupigia kelele tu, yani mtu ambaye anatupigia wakati anazungumzia nyumba, watu tushasahau kuhusu ujenzi. Bei ya tofali sasa hivi sio 1150, 1200, tushaisahau tena hiyo bei. Muulize bei ya tofali shilingi ngapi hajui.
Ajui.
Muulize bei ya simenti haijui. Mwaija hajui bei yoyote. Anakwambia anajenga. Kila siku utakuwa unajenga. Wewe na Nyadundo lenu moja. Mnazungumzia kujenga kwenye historia. Ujenzi sio historia, ujenzi ni kutekeleza. Sio hadithi. Ujenzi ni kutekeleza. Kwa hiyo usitupigie kelele kuhusu ujenzi. Jenga nyumba, hiyo nyumba yako ya kwanza ni ya mtoto, sio ya kwako. Ukijenga nyumba ya pili kwa sababu uko na mke wako, ni nyumba ya mkeo. Sasa mama yako atapata nyumba lini? Baba yako atapata nyumba lini?
Sawa sawa.
Kwa hiyo asitupigie kelele kidogo, atulie, atafute maisha vizuri. Sio mimi nasafiri sana kuliko watu wengine. Mshamba akisafiri anapiga kelele. Wanaosafiri kila siku wapi muona kelele?
Yeah. Hivi karibuni producer mkubwa sana P-Funk Majani aliandika kwenye Insta story yake akasema kwamba akana muongelea Q Chief kwamba Q Chief ni msanii mkubwa sana, msanii ambaye anafanya vizuri, anajua kuimba ile live band na nini, lakini anafeli vitu vichache sana. Wewe kama mkongwe kwenye tasnia, unahisi kwa nini mpaka P-Funk kaandika vile? Kuna vitu ambavyo vimetokea kwa Q Chief. Q Chief ana shida gani? Labda utakuwa unajua kwa sababu ni mtu wake wa karibu.
Q Chief hana shida yote. Q Chief yuko sawa. Unajua siku zote P-Funk anaweza asijue tatizo la Q Chief. Na P-Funk na Q Chief anaweza asijue tatizo la P-Funk. Kikubwa ni kwamba kila mtu ana malengo yake na mawazo yake. Unaweza kumuona mtu kakosea, kumbe yeye yuko sawa. Wewe uliyosema ndio kwa umekosea kwa sababu uko sawa kwake yeye. Ushaelewa? Kwa mimi yani hoja ya P-Funk ni sahihi kazungumza, lakini nimemsikiliza muhusika Q Chief amemwambia nini? Source ni nini mpaka mtu kazungumza? Tatizo ni nini? Kumenejiwa na watu na kuachana na watu ni jambo la kawaida. Wangapi wamenejiwa na watu na mtu kaona chenga ameamua kuacha. Mimi niseme kitu kimoja. To be honest, Q Chief ni msanii ambaye ana roho nzuri sana, na wasanii wenye roho nzuri sana ndio huwa hawafanikiwi. Q Chief kasaidia wasanii wengi sana. Q Chief kasaidia watu wengi sana. Q Chief alishajitoa kwa sababu ya wasanii. Q Chief alishabeba watu anawapeleka kwa bosi wake yeye, anawabeba watu anawapeleka pale. Nimeshuhudia maisha ya Q Chief mimi. Ni mtu ambaye kwa mtu anayemjua Q Chief, msanii namba moja mwenye roho nzuri. Namba moja mwenye roho nzuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi hizi mistakes zinazotokea ni ule upepo ambao kuna watu wanataka kumchukulia mtu poa. Q Chief ni brother mwenye heshima kubwa sana, lakini watu wanataka kumchukulia tofauti. Mchango wa P-Funk kwenye game unajulikana. Respect kwa P-Funk Majani. Mchango wa Q Chief ni mkubwa sana na wenyewe. Kwa hiyo mkubwa kwa mkubwa wakiwa wanazungumza kuna sababu hapo katikati, sisi hatuingilii. Lakini Q Chief respect kwa kubeba watu. Q Chief noma. Ndugu alishashuka na mabegi hapa, mabegi 8. Begi limejaa viatu, begi limejaa suti, begi limejaa t-shirt, begi limejaa suruali za jeans, suruali za vitambaa. Hivyo nakuelezea mashati. Q Chief alikata katikati, aligawanya vitu vyote kuwapa watu. Mimi mwenyewe nilichukua suti kwa Q Chief. Tena sio kuchukua, aliniita, Chibaba njoo, chagua suti hapo. Q Chief ni mtu mwenye roho nzuri sana. Mimi naongea ukweli.
Katafute msanii yote akwambie nishanyanyaswa na Q Chief, hayupo.
Yeah.
Mtafute.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukitafuta wasanii waliopata shida kwa Majani ni wengi.
Yeah.
Kipindi kile cha rebo yake ni wengi. Lakini tukija Majani ni brother ambaye ana heshima yake kwenye Bongo Flava. Na P-Funk mimi namheshimu kwa sababu ni brother ambaye alikuwa anaona mbali. Mpaka leo kigonga beat ya P-Funk hapa bado yuko pale pale kwenye level nyingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumheshimu Q Chief, tumheshimu Majani. Wale ni wakubwa, kama kuna misunderstanding hapo tazimaliza wenyewe.
La mwisho mzee wangu, ndugu yako unamuitaga Nyadundo anasema kwamba anataka kufunga huu mwaka kwa sababu anaona hakuna ngoma ambayo ameenda kumaliza huu mwaka, yeye anataka kutoa ngoma ya kufunga huu mwaka. Unaona kweli kuna ngoma atayatoa ambayo ataweza kumaliza huu mwaka?
Ngoma yangu mimi inaitwa Mtukazi. Nimefanya na Mani Water. Baada ya kusikia lile goma kaenda naye kwa Mani Water. Mbona mzungumzi? Alishawahi kwenda kwa Mani Water? Mliwahi kumuona kwenye maisha yake ameenda studio ya Mani Water? Mbona juzi kaenda?
Amefuata nini?
Ngoma yangu mimi ndio kubwa kuliko ngoma zake zote. Mtu Kazi ni hatari, imemfanya yeye aende kwa Mani Water. Chukua clip ile ambayo iko kwa Mani Water, hapo ndo utagundua kitu ambacho Chibaba anazungumza. Kwa hiyo msanii mkubwa ni yule ambaye haigi, anaowaona yeye kwake wadogo hawaigi. Kwa mimi ni mkubwa, ananiiga. Kwa hiyo nashukuru kuona mimi nimekuwa role model wake. Kama kaenda kwa Mani Water kurekodi, basi akachukua mpaka mpiga drum wangu ule aliyepiga drums ya Mtu Kazi King akagonga tena. Kwa hiyo mimi nimpongeze Nyadundo kwa kuendelea kuniiga H Baba.
Sasa
Karibu sana kwenye kufuata nyayo. Kuhusu swala ngoma, ngoma kali kwa yeye, ngoma kali kwa mwaka huu, kama alichemka kwenye single bye bye tena.
hamna ngoma nyingine kali atakayotoa?
Hawezi kutoa ngoma kali sababu single kidogo alijitahidi, sababu huwezi kutoa ngoma kama ile single kali alafu na shoot video ya harusi. Alitakiwa pale ndio akaze, aende zake hata nje akashoot video kali. Ngoma kali video ya harusi ya nini wewe?
Sawa sawa, tisha sana ndugu yangu.
Pamoja.
Spotlight.